Wanaume, nimekuja kuwaibia kasiri. Leo nataka kuwasaidia design. Utataka kujua mwanamke wako anakucheat, utajua na njia gani? Juzi nilifanya ka video ka kile wanaume wanapenda wanawake hawafanyangi. Ladies walinitusi sana na wakaniambia kwani kila siku ni men this, men that, sijui men need this. Sasa leo nataka kusaidia boy child. Hapa si ya wanawake. Hapana, hii leo sifanyiwi na hii video sifanyiwi wanawake, ni ya wanaume. We ladies, piteni endeni mkauze uji huko. Leo nataka kusaidia boy child. Boy child, ukitaka kujua wife wako anakucheat, nimeandikia vitu 11 hapa, utajua kwa urahisi sana. Na ukiona hizi vitu partner wako sana sana lady anafanya, either ni bibi yako ama ni girlfriend yako ama ni mpenzi wako tu, bora ni lady, ujue hapo unagongewa. Kitu number one ni akianza kuficha simu yake. Ukipata simu yake, na sana sana inafichangwa aje? Simu yake haitokangi kwa mfuko, either anaenda kwa duka, either anaenda kwa choo, either yani simu yake sasa imekuwa more important than ilikuwa before. Ajua hapo unagongewa. Na sana sana kama haifichi iko na password. Ukiona simu ya mpenzi wako imekuwa na password, na password si mbaya, lakini kama iko na password, hii password ameweka hakuambii, ati ukitaka kitu anakuwekea hiyo password, ajua hapo unagongewa. Cause ladies saa zenye umeona ameanza kuweka password, ujue sasa unagongewa. Cause ladies wakianza kujua wanakucheat, huwa anaanza ku prevent wewe ujue. Cause ladies wanakuanga selfish sana. Anataka kukucheat but hataki muachane. Anataka bado akucheat lakini bado aendelee kukua na wewe. Password, kama mpenzi wako ameweka simu yake password na hakuambii password yake, anakudanganya sijui nani, hata haina shida uweke password, bora password imeweka nafaa kukua nikijua kama ni mpenzi wangu ama mimi yenye niko nao nafaa kukujulisha. Lakini ukiona mpenzi wako hakuambii ile password ameweka kwa simu yake, juu unagongewa. Number 2, akianza kukuaccuse of cheating. Yaani saa yote tu ako insecure. Saa yote tu anakuambia, unanicheat. Sijui naona siku hizi unanicheat, sijui nini. Ujue mwizi anaogopa sana kuibiwa. Wezi hawapendi kuibiwa, na ndio maana unaambiangu ukienda hata kwa mtu kwa boma uone mtu ameweka CCTV kwake na ameweka ukuta ya fence ya stima, jua hata yeye ni mwizi. Kwa hivyo venye anaenda kuiba kwa wenyewe, hataki kwake kuibiwe. Na ndio maana unaonanga wale hata wanaume wanakuanga cheater, sisi katai. Lakini chunguza, ukiona mwanaume ameanza kukua extra careful, ameanza mpaka kuweka ukuta stima kwake, ameanza kuweka ma CCTV, kwa sababu kuna ile kitu yeye anaenda kufanya kwa wenyewe anaogopa kwake kufanywe. Maybe anaenda kwa wenyewe kugongea mtu wenyewe bibi, ndio maana anaogopa kwake kugongwe. Ukiona mtu sasa anashinda akikuaccuse unamcheat, jua cause mwizi akianza kuibiwa anasikianga wivu sana. Hata ukiweza enda uibie mwizi, anaweza hata kufa ni uchungu, ni venye anasikia, lakini wao wanaongi kama sisi tunasikianga uchungu tukiibiwa. Kitu ya tatu, anabadilishanga dressing code yake. Unapata girlfriend yako ama bibi yako, kuna ile design alikuwa anavaa na ulikuwa unaona alikuwa tu sawa, hakuwa na shida na hiyo kuvaa. Lakini once sasa ameanza kubadilisha energy, na hiyo energy habadilishi hizi dressing code ya akufurahisha wewe kama mpenzi wake. Anavaa sana sana hii kitu inafanyangwa na ladies wenye wanafanyanga makazi kwa maofisi ama hiyo wanafanyanga makazi tu mahali. Ukiona girlfriend yako ameanza kubadilisha ama bibi yako ameanza kuvaa sasa ka design, kuna venye analeta kamvuto fulani mpaka hakuwa anajipiga ka perfume, sasa ameanza kupiga perfume. Na sisemi ni vibaya, but notice kama huyu mtu anafanya kitu ndio akufurahishe na ajifurahishe iko sawa. Lakini once sasa tuseme amepata kazi mahali, ameanza kubadilisha mpaka dressing code, ameanza kuvaa design na kuvuta, lakini hii kitu unajua kitu kama unavaa ndio ufurahishe mpenzi wako, utajua tu sababu. Sana sana hiyo kitu inavaliangwa mkienda naye out. Kama mnaenda naye out, avae vizuri ni sawa. But sasa hii kitu wewe akikuacha kwa nyumba anavaa vizuri akienda mahali nje. Ai, ati sijui ameenda girls night, sijui na girls out na girls wenzake na amevaa vizuri vizuri venye hata vangi mkuwa na yeye. Jua my friend umeenda kuongewa hiyo kitu na si tafadhali. Kitu ya tatu ni akianza kuavoid sex. Sana sana ladies, sisemi ni kila siku, lakini ladies akiwa anakupenda ni ngumu sana upate akikuzuia sex. Lakini ukipata sex imeanza kulimitiwa, ameanza kusema sijui leo naumwa na kichwa, sijui leo naumwa na tumbo, mpaka naumwa na uso, sijui naumwa na wapi. Ukiona ladies ameanza kutafuta, ama lady wako ama girlfriend yako ama mpenzi wako ameanza kutafuta reason ya msifanye hiyo kitu, jua sasa hapo nagongewa, sababu once a woman ameanza kupeleka hiyo sex kwa mwanaume mwingine, kwako inaanza kukua ni stressful, ninakuanga ni kukusumbua, kumsumbua tu. Yaani unapatanga huyo mtu mpaka ameanza kulala na nguo, ameanza kuchelewa kuja kulala. Yaani hata akijua mnakuja tu mfanye hiyo nginyo, anakuambia leo sijisikii. Ama anashinda akikwambia saa yote anajifanya ananyesha, anaanza kukuambia sijui nanyesha, sijui na bleed, sijui. Sisemi ni vibaya, lakini hebu ni munielewe. Mwanamke akianza kutafuta reasons za kuzuia ufanye hiyo kitu, jua hapo my friend unagongewa, si ati nini. Kitu ya tano ni they are always on their phone.
Ukipata mpenzi wako saa yote ako kwa simu yake, hujuangi nini anakuwaga akifanya. Yaani akikuja mko pamoja lakini hakupeangi attention. Saa yote simu ndio inakuanga ya maana sana kwake. Na sisemi ati kukua kwa simu ni vibaya, lakini kushinda kwa simu the whole day hujui ni nini anafanya, na sana sana ni kuchata na chat, unapata na chat ama anapigiwa tu simu anacheka cheka, ajua hapo unagongewa. Sasa ya sita nikianza kukuchezea mind game. Ukiota ameanza amekucheza mind game zake ile design, huyu mtu ameanza kukuambia hope nikikuja hatutafanya kitu yoyote. Unakuja kwangu kama mwanaume hakuji kufanya kitu yoyote, kwani mimi ni brother yako? Mtu mwenye anafaa kuenda kwake na msifanye kitu yoyote ni brother yako na baba yako, lakini mimi si brother yako. Unakuja kuniambia aje kwangu ati hutakuja tufanye kitu yoyote? Unapata huyo mtu ameanza tu kutafuta tu reason, akienda anakuambia sijui simu ilizima jana saa 1, sijui nini, yani anakaa tu saa yote akikutafutia kakitu kwa uongo, na mpaka mahali inafika. Kwanza sana sana ukisikia kwa dhamiri zako ama roho yako ikikwambia anakucheat, usibahatishe. Once umesikia kwa dhamiri yako inakuambia unachitiwa, ni ukweli unachitiwa. Hapo ikuangi tafadhali. Ukiona hata mwanamke mpenzi wako ameweza kufanyia mind game, ile design unaenda hata kumgusa anakuambia, ai, kwani saa yote ni kushinda tukifanya sex? Kwani saa yote? Usiwahi fikiria saa ati ni wewe unaitisha sex sana. Hapana, ni mwenye unaitisha si yeye anafaa. Yaani unaitisha mwenye hafai, kwa sababu hakuna kitu mzuri, hakuna mtu anakupenda hakuangi na attention kwako. Lakini ukiona mtu anakupenda ama anajifanya anakupenda lakini hakupei, sana sana usiwahi sikiza mtu akiongea maneno. Maneno yanaweza kukudanganya nayo. Angalia tabia zake. Tabia zitakwambia tu mtu hakupendi. Kwa sababu ukiona mpenzi wako ameanza kukudoji saa yote, anatafuta tu reason ya kukudoji. Unapata sasa hata ashaeka masaa mingi kwa vitu zenye anakupenda. Wacha nikuambie, mpaka jeshi na ni watu wenye wanakuanga army ndio watu wenye wanakuanga busy sana. Mpenzi wako kama ni army, atatafuta tu reason, atatafuta tu masaa ya kukupigia. Kwa hivyo hakunanga mtu busy kwa mtu mwenye anapenda. Ukiona mtu wako ameanza kukuambia ako busy all the time, jua hapo unagongewa. Jambo ya saba ni akianza kuhang out na marafiki mwenye hawakuintroduce kwao. Sana sana kama sahi mimi girlfriend yangu anajua marafiki zangu, hata kama sio wote, anajua at least nusu yao. Na kama mimi najua marafiki zake nusu. Lakini ukipata sasa anatembea na marafiki hajawahi kuintroduce kwao, hajai hata kukuja kuwatembea kwako, hajai hata siku moja mpatane na wao ama akiongea na wao una simu akupatie muongee mjuane. Ukiona girlfriend yako ameweza na sana sana anakuambia ni rafiki wa kike. Rafiki wa kike saa yote hajuangi ni rafiki wa kike wa gani, anakuanga akiongea na wao saa yote. Jua hapo my friend unagongewa, sababu hao rafiki unashinda wakisikia wakihang out, anakatanga kukuonyesha wao cause unakuanga maybe either wewe ni side cock ama wewe ni main, lakini ako na ka side cock kake. Kwa hivyo unapata sababu ako na side man wake na hao ma friends wanajua, ndio maana hataki kukuintroduce kwao, ndio wasikuja wamuulize, haya, kumbe huyu si Timo, kumbe huyu si Brayo, kumbe huyu si Kevo, kwa sababu saa yenye obvious unapatanga mpaka hata amekusave jina ya huyo jamaa ndio awadanganye ni yeye anaongea na yeye. Kwa hivyo ndio unaonanga ukiona rafiki yako ama mpenzi wako hakuonyeshi marafiki zake, kuna kitu hataki hao marafiki wake wajue kukuhusu, na wewe unakuanga umefichwa. Ameficha marafiki wako kwako, ndio saa yenye anadanganya marafiki wake ako kwako, na wewe saa yenye uko yuko kwako anakudanganya kuna marafiki zake. Ukiona girlfriend yako hakuonyeshi wale marafiki anatembeanga na wao, jua huyo tu mtu ni muongo. Kitu ya nane, akikuja kwako anawekanga simu yake silent ama simu yake inashindanga flight mode. Ukitaka kuchunguza girlfriend yako anakucheatingi, ebu akikuja kwako jifanye mjinga, flashie simu yake na uache kwanza ilie, alafu tena ikilia, kama hiyo simu haitalia na sauti, ameweka silent ndio mwenzako akipiga usijue. Simu yake inakuja sana sana ladies. Mimi nishai date kasichana kamoja kamshenzi, kalikuwa kanakuja kwangu kanaweka simu yake flight mode. Siku moja tulikuwa tumelala, nikachukuanga simu yake nikatoa flight mode. My friend, messages zilikuwa zinaingia kama nini? Zilikuwa tunasikia tin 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 tin. I tried to call you zaidi ya 50 mpaka nikajiuliza, Mungu wangu, kwani nilichukua PSV matatu nikaweka kwangu kwa nyumba ama ni nini? Mrembo nilirudi nikarudisha simu yake flight mode na nikamwekea hapo. Alipotoka kwangu, story yake nikamalizia hapo. Nikajua hiyo ni mali ya umma. Ukiona mpenzi wako simu yake inakuanga silent saa yote, ama simu yake inakuanga flight mode saa yote, hiyo ni kitu right yako ya kuchukua hiyo simu na ujue. Ukiona simu yake inashindanga flight mode ama silent, wewe jua hapo tu unagongewa. Kitu ya tisa ni ile siku utawahi mpigia simu akuwa mbali, achukue ahang simu yako, usikie imelia alafu tena aihang.
Ama akichukua akuambie nitakupigia baadaye na hasikuambie reason ya kukupigia baadaye ni gani. My friend, hiyo kitu unagongewa saa hiyo. Saa hiyo hiyo kitu ako kwa main ama ako kwa ule mwanaume anampeanga pesa ama wewe unampeanga pesa, ako kwa ule mwanaume deputy wako mwenye anampeanga attention. Lazima mwanamke akikuhangia simu ukisikia imelia, usikie imetia ti, usikie ti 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 imekatwa. Akuandikia text ati nitakucall baadaye. Na hajakuandikia text ya kwa nini nitakupigia baadaye. My friend, jua hapo unagongewa. Si tafadhali, hapo unagongewa. Ukiona saa zote ati anakuambia nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye, ama anakutumia message nitakupigia baadaye. Lakini akitoka penye alikuwa ukimuuliza kwani ulikuwa wapi sababu huku unachukua simu yangu, hakuambii reason enough. My friend, hapo jua tu unagongewa. Kitu ya 10 ni kama anashindanga akichati na msichana fulani specific. Kuna ule msichana ama wasichana wawili anachatingi na wao wameseviwa sana sana, wanasevi yangu akina Joy, akina nani. Ukiona anashinda akichat, ni nini mwanamke anashinda akiambiana na wanawake wenzake? Ukiona as a lady girlfriend yako anashinda akichat na mwanamke, huyo si mwanamke. Amesave jina mwanaume jina mwanamke, ndio usijue nani wanachati na yeye. Kwa hivyo sasa unaona tu girlfriend yako sasa anashinda kwa simu akichat chat sijui nini na msichana mwenzake. Hebu chukua hiyo namba, mwambie akusaidie na namba hiyo msichana, upige uconfirm ama ni msichana, kwa sababu ladies akitaka kuchezea akili anasevingi namba ya mwanaume jina ya mwanamke, ndio hata ikitumwa message kuwa hapo usijue. Mwingine unapata amesave jina boyfriend yake dad. Kwa hivyo sasa yenye anapigiwa na boyfriend mwenzako huko, unaona kama ni baba yake anapigia simu unampatilishia, kumbe ni jogoo mwenzako. Kitakuramba. Kitu ya mwisho ni ukiwahi tumiwa message na mwanamke, hii sasa ni ya 11 ya mwisho. Ukiwahi tumiwa na message na girlfriend yako pa saa 5 ya usiku ama saa 4 usiku, akuandikia I love you very much. My brother, saa hiyo ni unagongewa hiyo kitu, hiyo time ni kugongewa, unagongewa. Ama uamke asubuhi saa 11 upate message iliandikwa saa 9 saa 10 ya usiku, I love you very much. My friend, hey, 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 hey. Unagongewa hiyo kitu bana. Sababu gani? Ladies, ukiwahi ona mwanamke wako amekuandikia text baada ya saa 4 na siku chat mko mna chat akakwambia I love you. Unajua kwa nini wanakuambia I love you? Sababu hiyo saa 4 amekuandikia I love you, ako almost kukucheat. Ni kucheat anacheat. Sasa ako kwa huyo mwanaume anataka kukucheat na yeye. Na anasikia guiltiness ya kwa nini namcheat huyu mwanaume na nampenda. Ladies, nilikwambia wanacheating mpaka hata kama anakupenda. Ladies wanatafutanga tu reason ya kukucheat. Mwanamke hata anaweza kuwa uko na kila kitu, lakini anacheat sababu ya attention. Na unampeanga attention, anakucheat juu ya pesa. Yaani wao wanawake hivi viumbe hawaridhikangi. Ukiwahi ona girlfriend yako amekuandikia text saa baada saa 4 usiku na hamkuwa mna chat, akwambie I love you very much. My friend, mwambie unafanya nini? Saa hii najua unafanya ukora. Unanicheatia wapi? Kwa sababu once ukiona mwanamke amekuandikia text saa 4 baada ya saa 4 usiku ati I love you, anakuanga akigongwa nje. Ama upate asubuhi alikuandikia text ati I love you very much. Ni ile amemaliza kukucheat, anasikia wivu, anasikia vibaya ni venye amefanya, anasikia guilty venye amekufanyia. Kwa hivyo my friend, ukiona girlfriend yako amekutumia text I love you, my friend, juu ulikuwa unagongewa. Kitu kingine, ukiwa unaona girlfriend yako amekuandikia ama chali yako amekuambia good night saa 2. Hey, saa 2 unaambiwa good night kwa nini? Sababu anataka kukuambia good night ndio aweke simu silent ama aweke simu flight mode. Sasa aingie kwa mission yenye anataka kufanya, anataka kufanya ukora zake. Ukiona partner wako amekuambia good night saa 2, my friend, kimbia tafuta ukuta yako pahali, jigongeshe wewe ukufe tu, sababu ni kuongesha wewe unagongewa. Hiyo time unagongewa, na anaweka hiyo simu anakuambia good night ndio azime, ndio asubuhi akiamka akwambie simu ilienda flight mode. Ukiona hiyo juu unagongewa. Niwaambie tutasaidiana mpaka tutengeneze hiyo economy. Asante sana.